Oya, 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 mambo vipi, mambo vipi? Kumbuka unasikiliza Arusha Online Radio au Zablon Loy Show. Zablon Loy Show. Na hapa TikTok unaipata kwa jina la Zablon Loy. Nenda pale YouTube kwa jina la Zablon Loy Show, watch video zangu pale, niko karibia na video 400. Join me pale kabisa. Na leo nakuja nikiwaambia kwa nini ni muhimu sana, ni muhimu sana kuweka connection, kuwa na connection. Toka magetoni, toka nyumbani, toka kwenye comfort zone ulionayo. Kila watu wengi wako kwenye comfort zone ambazo zinawasababisha mnakosa madili, mnakosa madini. Namaanisha nini kusema mnakosa madini na mnakosa madili? Namaanisha kwamba unaweza ukawa wewe umezaliwa mahali pamoja, umeishi mahali pamoja na hujaona umuhimu wa wewe kutoka ulipo. Na hilo ni jambo ambalo linasumbua sana vijana wengi wa Afrika kwa sasa. Unapata mtu amezaliwa mahali pamoja, ameishi mahali pamoja, utaweza kufanikiwa kiivo, lazima utoke kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa nini nakwambia hivyo? Kuna interview yangu moja nimeshusha na jamaa mmoja anaitwa Arnold Kayanda. Arnold Kayanda alikuwa mtangazaji wa Clouds FM. Kwa wale watu ambao wamesikiliza Clouds FM miaka hiyo, jamaa alikuwa ana sifa sana na alikuwa anasifiwa sana na watu kwenye utangazaji bora. Na sasa ile kazi yake ile alikuwa anaipiga ilimpeleka mpaka akafika sehemu moja inaitwa UN. Na story ya mshikaji ni very touching, lakini at the end of the day that's life, kwamba unavyokuwa uko chini usijiweke chini. Ukiwa chini kumbuka kwamba ndio mlango wako labda mwingine umefunguliwa. Na basi jamaa akatoka pale akaenda zake UN. Sasa hivi ako UN pale anapiga kazi kama reporter wa UN. Ina maana hata wale watu waliopo pale Clouds, kuna watu ambao wanaweza kukusanya watu wanne watano ndio waweze kufikia mshahara wa mshikaji, kwa sababu maisha ni connection. Na vijana wengi wanakuwa wako nyumbani, wako mitaani pale wakiona kwamba haiwezekani na haiwezekani, haiwezekani. Lakini mimi niko hapa kwa ajili ya kuambia kwamba ndoto zako zinawezekana. Ni wewe tu uamke useme kwamba inawezekana, weka malengo, go on, go for it, si ndio? Kuna mshikaji pale YouTube pale au pale TikTok pia au pale Instagram anaambiaga watu toka magetoni. Kuna mshikaji alimwambia toka magetoni na mshikaji akasikia na katoka. Sasa hivi jamaa ako Norway. Unajua ni watu wangapi ambao wanaweza kuwa wanafaidika kutokana na mshikaji kutoka pale? Watu ni wengi. Tukiongelea watu ambao wanaweza kuwa wanafaidika ni kuanzia wazazi wake, ndugu wa karibu wa familia yake. Anaweza kuwa sasa na mawazo tofauti, si sana aliyekuwa pale alivyokuwa pale Mombasa au pale Tanzania au pale Arusha au pale Zanzibar, lakini sasa hivi mawazo yake yanafikiria different. Ukifika sehemu kama hizi za wenzetu unajua mambo mengi ambayo usingezanishia kwamba ungeyaweza. Wewe unajua tu labda let's say ulijifunza mambo ya electronic, unazanishia electronic ndio itakayo kutoa, lakini ukifika huku unashangaa unaambiwa ukaoshe vyombo. Na bado ukienda kuosha vyombo utapata pesa kuliko electronic, mtu anafanya mambo ya electronic pale Afrika. Hayo ndio maisha, na ndio maana mnavyosikia watu wakiwaambia toka magetoni, wengi wenu sana mnang'ang'ana mkisema mshikaji anatunyanyapaa, anatushusha hadhi, kwamba ni mtu ambaye haoni kwamba kuna umuhimu wa sisi kuwa tunaishi. Oh, ni mtu ambaye ana maisha haya na vile. Na wewe kama uko pale TikTok na unataka ujoin kwa live yangu, tuma friend request pale, nitakukubalia, tutaulizana maswali mawili matatu, ukubali ukatae, lakini tutaulizana maswali ambayo yatakuwa yananehemesha na kuleta chachu katika jamii tunayoishi. Kingine ni kwamba vijana wengi walioko Afrika au walioko Tanzania, walioko Kenya, walioko Rwanda, walioko Burundi, wana yale mawazo kwamba hata nikiwa na kitu hiki nitasaidikaje? Wanasahau kwamba ulichonacho leo kinaweza kukusaidia kesho. Kuna kijana ukimpigia simu mwambie una kitu fulani na kitu fulani, atakwambia hana. Lakini kuna wakati alikuwa na uwezo wa kukipata, lakini hakuweza kukipata sababu hakutaka kuwa nacho. Najua hayo hawezi ingia kwa vichwa vya watu wengi, lakini huo ndio ukweli. Mimi nimehost vijana na watu wengi ambao wana wadhifa mkubwa sana kwenye channel zangu, Na wengine wameni boost sana mpaka nashindwa kuelewa niwaambie au niwape nini kwa mapenzi walionionyesha na kwa jinsi gani nimekuwa kutokana na wao kwa pia kwenye channel yangu. Na mmoja wa watu ambao nimehost Pastor T Mwangi kutoka pale Kenya. Nimehost DJ Double Trouble kutoka pale Kenya. Kuna msanii wa Jamaica. Msanii wa Jamaica, I might host a Jamaican artist on this show, on this channel. So stay tuned guys, stay tuned. Nisikilizeni, stay tuned, kwa sababu nitakavyo mhost mtakuwa mnasikia lugha zingine ambazo hamjasikia, mtakuwa mnasikia watagwan, watagwan. Vitu kama hivyo. Ni kujiamini na kumshukuru Mungu. Nimehost mjamaa anaitwa Handu Kibe pia one time nishamhost kwa kupitia YouTube. Then nisha host jamaa mmoja anaitwa chairman wa pale Gulf Foundation au kamati. Nisha host Mujamaa, nimehost MC Kobole, nimehost MC DJ Timo, nimehost DJ Paul kutoka pale Uganda, MC Mafuta kutoka pale Uganda, watu kibao. Lakini hii yote ni kwa sababu ya nini? Ya mimi mwenyewe kujitolea. Wewe kijana ulioko mahali uko na simu yako, uko na kila kitu, hutaki kujitolea, unategemea nani atakaye kusaidia? Najua watu wengi mnapenda topic ambazo zinaleta sheshe sheshe mingi, lakini hii yangu ni kwa ajili ya inspiration kwa wale watu walioko pale Gulf kwamba you can do it. Kama mimi naweza, you too you can do it. Start, anza tu. Ukishaanza mambo mengine yataendelea. Kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Mujamaa, ana channel inaitwa Mujamaa dot, Mujamaa underscore Kenya, Mujamaa underscore Kenya. Nenda tu pale YouTube, andika stories za Gulf kutoka kwa Mujamaa, utapata Mujamaa. Sijakosea, ndivyo hivyo hivyo. Nenda ka subscribe kwa ile channel ya yule mshikaji, nenda ka subscribe kwa channel ya DJ Nesto MC Kobole, wanapiga collab moja ya nyimbo za Kenya pale sana, na ufaidike na ufurahie kama tunavyofurahia, si ndio? May God bless you and have a great time. Kama uko hujajifunza kitu, usishushe like. Kama umejifunza kitu, please do subscribe and like and comment and share. This was my time hapa Arusha Online Radio. Na kwa wale walioko pale TikTok, shukran sana, Mwenyezi Mungu awabariki, si ndio? Chao na tupatane.